Sana watu wa Mungu. Leo tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu, tena ametupa neema ya kuwepo kwenye nyumba ya Mungu, na siku ya leo tutakuwa tutaanza yale maombi yetu ya kufunga ambayo tutaanza nayo siku ya kesho, yale maombi ya kufunga ambayo tutaanza tarehe 8 mpaka tarehe 28, na kila siku jioni tutakutana hapa saa 10 kamili mpaka saa 12 kamili, na kila mmoja uje hapa umefunga, na lengo kubwa na kusudi kubwa ni kujitoa kwenye kila laana za familia za ukoo, tutashughulika nazo mpaka tarehe 28 na kujiunganisha na mwaka hapa. Kila mmoja lazima afanye mambo makubwa, na kila mmoja hapa lazima afanikiwe, na kila mmoja hapa lazima atembee kwenye baraka ambazo Mungu amemkusudia. Lazima kila mmoja atembee kwenye baraka au kwenye mafanikio ambayo Mungu amemkusudia. Kwa sababu mpango wa Mungu sio kuona watoto wake sisi tunateseka, sio huo mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni kuona watoto wa Mungu tunafanikiwa. Na kila mmoja utaandika mahitaji matatu ambayo tutayaombea kuanzia siku ya kesho. Tutaombea mahitaji. Unakuja na mahitaji yako hayo matatu, tutayaombea kuanzia ile siku ya kesho mpaka siku ya tarehe 28. Tarehe 28 unaniletea mahitaji yako, alafu unaweka kwenye bahasha, unaweka na sadaka ndani yake. Mimi haya mahitaji yatakuwa hapa madhabahuni hapa. Nitayaombea kila siku ya mahitaji, nitayaombea kila siku mpaka mwaka uishe. Mpaka mwaka uishe. Nitakuwa naombea wewe kwenye ile bahasha yako pale, weka na andika jina lako, andika jina lako. Kwa watu ambao mnatufuatilia mko nje ya nchi, mko sehemu aina mbalimbali, basi nawe unaweza ukaandika hayo mahitaji yako, utanitumia huku na utabaki nayo huku. Wewe unaendelea kuyaombea na mimi naendelea kuyaombea, alafu ile tarehe 28 tuma hiyo sadaka yako. Alafu tutakwenda kumwambia Mungu. Mwaka jana hapa simuona watu walivyoshuhudia. Mwingine amepata viwanja viwili, amepata viwanja vingapi? Amepata viwanja vingapi? Viwili. Sasa nataka nikwambie kwamba huyo Mungu aliyofanya hata kwako hashindi kufanya. Andika mahitaji matatu yenye nguvu, sio mahitaji ya kitoto. Andika mahitaji yenye nguvu. Mahitaji ya nini? Mahitaji ya nini? Andika mahitaji yenye nguvu. Nataka nikwambie kwamba Mungu hatumpimi kwenye mambo madogo madogo. Tunampima Mungu kwenye mambo makubwa makubwa. Kwenye mambo mangapi? Mambo makubwa makubwa. Huyu Mungu aliyofanya hapa mpaka tukajenga gorofa. Huyo Mungu huyo nataka nikwambie kwamba anaweza kutenda. Huyo aliyotenda ndio nakuelezea habari zake. Anaweza kutenda hata kwako. Anaweza kutenda nini? Anaweza kutenda hata kwako. Na ujumbe wetu wa leo tutakuwa tunajifunza maombi ya kufunga. Maombi ya kufunga ya kujitoa kwenye kila laana. Kujitoa kwenye kila laana. Tunajifunza kwa Adamu na Eva. Adamu na Eva. Wale ni watu ambao waliwekwa na Mungu kwenye bustani. Lakini walipokosa utii tu ndipo maisha yao yakabadilika. Yaani walikuwa maisha ya furaha, walikuwa maisha ya raha, maisha ya ushindi kweli kweli. Lakini walipokosa utii tu kwa Mungu, basi ndipo laana ikawapata. Na laana ilipowapata ikabadilisha mfumo wa maisha. Yaani kwa hiyo kumbe shida ya laana inabadilisha mfumo wa maisha wa mtu, wa familia, wa ukoo. Laana ikiingia inabadilisha mfumo. Hebu sema inabadilisha mfumo.
Inabadilisha mfumo.
Sema tena inabadilisha mfumo.
Inabadilisha mfumo.
Kwa hiyo tunajifunza kwa Adamu na Eva walipokosa tu utii kwa Mungu, basi wakajikuta laana imeingia. Ilipoingia ikabadilisha maisha yao. Kwa hiyo nasema kwamba kama iliweza kubadilisha kwa Adamu, basi hata na sisi kwetu laana ikikaa kwenye maisha yetu, kuna mambo utang'ang'ana kweli kweli kuyapata, utakao kuyapata. Utatumia bidii zote, lakini utashangaa unashindwa kufikia yale malengo, unashindwa kulifikia lile kusudi, kwa sababu kuna laana imekaa mahali. Kwa hiyo chanzo cha laana hapa tunaona kwamba walipokosa utii tu, walipokosa nini? Utii. Na wote hapa ziko laana ambazo zinatusumbua, kwa sababu kama huyu Adamu hapa isingeandikwa tusingejua, tusingefanya nini? Hiyo ndio shida, kwamba kwa sababu iliandikwa ndio maana tukafanya nini? Tukajua. Sasa kwenu yako mambo yaliyofanyika hujui kwa sababu hayakuandikwa, ila tu wewe unachojikuta ni unatembea tu, unatembea kwenye hiyo cheni, unatembea kwenye nini? Kwenye cheni. Ndio maana neno la Mungu linasema Inasema kwamba baba zenu walifanya yaliyo maovu hata wapo, lakini mmechukua mizigo yao. Mmechukua nini?
Mizigo yao.
Kwa hiyo unashangaa mtu amejikunja kweli kweli, amebeba mzigo lizito, lakini sio yeye amefanya, lakini umesababishwa na nani? Na babu, umesababishwa na baba, umesababishwa labda na mjomba, ndo akawaingiza wote kwenye nini? Akawaingiza kwenye huo mfumo. Tujiulize wote, nani, tujiulize wote kwamba hiyo miaka Adamu aliyokuwepo, mimi na wewe tulikuwepo? Hatufanya nini?
Hatukuwepo.
Hatukuwepo. Ila tunaona wamelaaniwa. Wamefanya nini? Wamefanya nini? Wamelaaniwa. Alafu na hiyo laana ukiangalia pale, unajua kuna laana ambayo inamhusu mtu, lakini ile ilikuwa ni laana ya mwendelezo. Ilikuwa maana nini? Anasema kwamba akamwambia kwamba utazaa kwa nini? Kwa uchungu. Lakini kauli iliyotumika pale sio ya mtu mmoja, yani ni generation nini? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana.
Amen.
Kwa hiyo wewe umejikuta tu kama ungekuwa hujasoma Biblia, ungesema hivi, kwa nini Mungu anatuletea uchungu namna hii? Ni laana. Mwambie yaani sema kwa lugha nyepesi, mwambie ni laana.
Ni laana.
Ndio imesababisha nini? Kuzaa kwa uchungu. Unasema kusema yaani jamani hili baba mbona linatoka majasho namna hii? Ni laana. Nini? Unakuta mtu ametembea tu hivi mara amejitoboa na nani amejitoboa anasema mke wangu nitoe mimba nitoe nini? Unaambia nakutoa lakini shida ni laana. Shida ni Anasema utachomwa na mimba, akaambiwa kwamba utachomwa na ndio maana unapofika tu shamba lazima mimba itafanya nini?
Laana.
Utajitoboa toboa tu. Ni mfumo wa nini? Ni mfumo wa nini? Ile ilikuwa imeandikwa tusingejua. Sasa leo mambo kwenye familia yanatupata, yana kweli yana uhalali, lakini kwa sababu sisi hatujui kwamba yuko mtu aliua watu. Aliua nini?
Watu.
Aliua nini?
Watu.
Aliua watu. Kwa hiyo hiyo roho ya damu ndio inakuandama. Ndio maana ukikosana tu kidogo na mke wako unasema nitakuua mimi. Kidogo unasema nitakuua mimi. Kidogo tena unasema nitakuua mimi. Unasema tu nitakuua mimi. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu sana. Unaambia kidogo unafanya nini? Nitakuua. Unasema kweli? Lakini wewe unafikiri tu unasema tu, a. Lakini kumbe ni kweli unamaanisha ni ile nguvu ambayo inatembea kwenye ukoo au inatembea kwenye familia ndio inakusukuma ufanye hivyo. Ufanye nini? Kuna wengine laana iko tu kwenye magonjwa na nini, kwenye magonjwa sugu, kwenye magonjwa nini?
Sugu.
Ndio maana nataka kwamba yaani mimi hapa unikute nagombana na mtu. Nagombana nini? Nagombana na mtu kwa sababu najua kwamba hizi laana, kuna laana zingine tu zinatakiwa mtu, yani inatakiwa atimize mtu afe, afanye nini? Afe. Sasa anakufaje? Inatakiwa tu aje akuchokoze, mchape kofi afu afe moja kwa moja. Alafu waseme umeua. Waseme nini?
Umeua.
Waseme fanya nini?
Umeua.
Mimi ndio maana sinaga ndio maana nimekutolea mfano pale. Sasa kama mtu anakutukana alafu ukiangalia huna hata kitu unaweza kuchukua. Unahangaika nayo nini? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana.
Amen.
Toa yenyewe ni ya mkopo, eh? Analipa taratibu taratibu, analipa. Alafu wewe unaenda kufanya? Atakupigia mahesabu utalipa marejesho hapo utalipa marejesho ya wiki nzima. Ya wiki nini? Ya wiki nini? Kwa hiyo Mungu atusaidie tu na nani tu na nani tu tunafahamu. Kwa hiyo laana ni lazima ikikaa kwenye familia lazima itafute namna ili hiyo nguvu itimie. Hiyo nguvu fanya nini? Ndio maana hata Mungu wa mbinguni anasema hivi kwamba nataka nimpige Ahabu. Sasa ni nani ambaye anaweza aenda kumdanganya? Aende kufanya nini? Anaweza kufanya nini? Anaweza kufanya nini? Kamdanganya. Ili mimi tu nipate kufanya na nifanye kitu. Kwa hiyo yenyewe laana inajaribu kuangalia kwamba hii familia inatakiwa wafe. Ndio nini? Sasa wafe tu hivi ghafla ghafla tu hivi, tutawapa tabu madokta kule. Tutawapa nini? Tutawapa nini? Tabu. Kwa kinachotokea pale, anakuja tu mtu anaanza kuchokoza tu, nipige, nipige tu, nipige au nakusingizia. Nifanye nini? Akishakusingizia anaona mwenzio umekuja nini? Shati, umekuja nini? Sasa unafikiri kwamba akifika pale atasema nisamehe? Sasa Ah, bwana bahati mbaya. Anasema nimesema sasa utalifanya nini sasa? Sasa ujiuliza nini? Na wewe kidogo unamvuta pale anasema, nipige sasa, nipige sasa mimi unaweza nifanye. Unajikunja mtu watu unaweka pale ngumi pale, kama mtu ameanguka chini, kweli? Chini. Na unafikiri ni mzima, unaenda paka na unamlalia pale unaanza kumshikilia. Kumbe ile moja alishakufa, alishakufa. Wewe umemlalia pale chini sasa, na unakukomesha. Unakukomesha. Kumbe mtu alishakufa. Ukinyanyuka pale, unashangaa mtu kimya, mtu kimya, tikisa mkono inatikisa. Tikisa mkono inafanya inatikisa. Unaanza kupata wasiwasi tena wewe. Watu pale wachelewe, ameua, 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 ameua. Tayari mtu ana nini? Ana nani? Wewe utafikiri nataka nikwambie kama yule jamaa aliyomchoma mke wake nani? Alimpiga mwanamke visu 25. Visu ngapi?
25.
Visu vingapi? Wewe nataka nikwambie kwa kweli mwanadamu gani huyo ambaye cha kwanza asilizike, cha pili asilizike, cha tatu asilizike, cha nne asilizike, mpaka 25. Pana kitu hapo. Mimi sisemi chochote, ila pana kitu. Kuna kitu kwa kinatimizwa. Alafu wana watu wame nani? Bado akawepo mtaani, akawepo nini? Baadaye wanamkamata vile, anaona anakamatwa, akachukua nani? Dawa ya kulia wadudu, akanywa, afanye? Akanywa. Walipokamata akasema mbona mtu analegea, mbona mtu analegea, mbona mtu analegea? Peleka hospitali, anasema amekunywa dawa. Baada ya muda mchache naye kaondoka. Unafanya? Kwa hiyo nataka kwamba pana shida, pana. Yaani laana haikupi kuishi. Laana haikupi kumaliza vizuri. Laana haikupi kufurahi. Laana, nataka kwamba laana, nataka kwamba utakuwa na mipango mingi alafu inatokea kidogo na ikitokea kidogo na hiyo inatokea na hiyo inaharibika. Unaweza kujua pana laana. Ndio maana nataka nikwambie kwamba kanuni ya mtu kwamba ana Mungu ni kuongezeka. Ni kufanya nini?
Kuongezeka.
Ni kufanya nini?
Kuongezeka.
Ni kufanya nini?
Kuongezeka.
Yaani ni kupanga jambo na kufanikiwa. Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu sana. Kiangalia kama mambo niliyoendesha nani hii wiki hapa. Niliyoendesha. Mambo niliyoendesha nini? Wiki yamekwenda. Kwa kweli kama angekuwa Godfrey mwenyewe singewezekana hata kidogo. Lakini kwa sababu Mungu alikuwepo, nimefanikiwa.
Amen.
Sasa laana ikisimama, kama ingekuwa imenisimamia, nataka kuambia kwamba hamna kitu ambacho kingeendelea. Ambaye kufanya nini?
Ingeendelea.
Maana hii wiki imetumika pesa nyingi. Imetumika nini?
Pesa.
Mara kuna hili, nini, pale kuna hili, kuna hili, unaona kabisa kwamba hapa mbona kama pana ukuta, lakini unashangaa kama kwenye ukuta pale kama kumejitokeza kama kajicho chungulia hivi, unaona ng'ambo ya pili, unaona kuna asali, kuna nini? Kuna asali, ila pana ukuta hivi. Ila pana nini? Sasa ikiwepo laana, unaona tu ukuta, huo ni ng'ambo ya pili. Kwa hiyo unakuwa huna nguvu ya kupambana na ule ukuta. Sasa unasema napambana na ukuta kwa sababu gani? Nikachungulia pande wa pili ni ukuta kabisa, lakini ule ukuta ukapasuka pale katikati, pale. Kuchungulia hivi kaona ng'ambo ya pili kuna nini? Kuna asali. Nikarudi nyuma, nikarudi nyuma, nikaanza nikaanza kujipanga. Nikaangalia nikasema hapa njia rahisi ni ipi? Niruke au nivunje? Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Nikaangalia njia rahisi nini? Nikasema nikiruka itakuwa ni njia rahisi. Lakini kama kutakuwa kuna nikiingia kule nini wale nyuki wakitimuka kule kupata ukuta itakuwa kazi. Itakuwa ni?
Kazi.
Itakuwa ni?
Kazi.
Nikasema hapa ni kuvunja. Nifanye nini?
Kuvunja.
Sasa nasema nivunjeje? Nilianza nyuma hivi nipiga kama kondoo. Sasa kuna tena. Kingine? Hapo sana.
Amen.
Lakini nataka kuambia kwamba laana unaona tu ule ukuta. Sasa hivi sasa patavukaje? Unaanza kuhangaika tu pale pale. Unaanza kununua na masufuria, unaanza kukaa pale chini, unaanza kupika. Unaanza kufanya nini? Una sasa kupika wakati nani wakati nani unataka ushughulike na ukuta. Ziko baraka Mungu ambazo ametuahidi sisi watoto wa Mungu. Lakini laana ikikaa, hutashughulika na hizi baraka, utashughulika na watu. Ndio utahangaika nao usiku na mchana. Kwa hiyo na laana iliingia kwa mwanadamu kwa kukosa tu utii. Kwa hiyo kumbe utii ni chanzo kikubwa cha kumfanya mtu aishi maisha ya shida. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana.
Amen.
Kwa hiyo kukosa nini? Wengi walio nisikiliza Maisha yao ni mepesi kweli kweli. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Hebu jipigie tena makofi. Hebu jipigie tena mwenyewe makofi. Iko laana nyingine ya kusema uongo. Kusema nini?
Uongo.
Kusema nini? Uongo. Kusema nini? Uongo. Uongo. Na hiyo unakuta ni laana. Unakuta mtu anadanganya, yaani hata ajali anadanganya mpaka na mchungaji. Anadanganya tu. Afanye nini? Afanye nini?
Anamdanganya.
Na anakuwa nani, yani anakuwa nani, lakini yeye tu kama ni kawaida, lakini ni laana mbaya, laana ni
mbaya.
Wewe Gehazi alipomdanganya yule bwana, kitu gani kilichotokea? Si alileta, alifungulia laana. Akasema bwana, sababu ulipokwenda kule moyo wangu mimi ufanye. Au kwenda pamoja na wewe. Anauliza bwana, anasema nilikuwa tu hapa hapa, nilikuwa tu hapa hapa. Anasema nilikuwa tu hapa hapa tu. Akasema mbona moyo wangu haukwenda moja mimi ulipozirukia zile nyara kule, nani zile nani zile nani zile nani zile nyara kule. Ilifika mahali walikuwa mchungaji amekataa sadaka, amekataa nini?
Sadaka.
Amekataa zile sadaka. Bwana akaangalia. Sasa bwana hivi jamaa ameleta hela, ameleta chakula. Zote amezikataa. Lakini kumbe Elisha aliona kwa sababu hii kitu ndio ni kufundisha kwamba ogopa sana hizi sadaka. Ogopa sana. Ogopa sana nini?
Sadaka.
Ukizirukia ukaona tu inakuja unazirukia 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 na hutafikia malengo zitakuua. Sasa Elisha akaliona hilo jambo. Akaliona nini? Akakataa kuzichukua. Alipozikataa yule msaidizi wake akasema nimezikataa zote hizi. Basi akamnani akamtegea tegea bwana yuko kwenye maombi, yeye akapiga mbio akakimbia, akamkimbia bwana. Akasema simama simama simama. Akasema amani. Akasema yule bwana akamwambia amani amani amani. Akasema ulipotoka tu nani wageni walikuja kwa mchungaji pale. Amesema ulete fedha, ulete na nguo. Akasema basi chukua chukua. Yeye akaanza kuchagua, akachukua nguo, akachukua nani chakula pale, akachukua na hela pale, akazibeba. Alipozibeba huyo akazipeleka nyumbani. Akapeleka Akazipeleka kule nyumbani, akarudi peleka kule nyumbani, akaziweka akazificha kule nyumbani, alafu akaja kwa nani, akaja kwa mtoto.
nyumbani.
Kumbe wakati anakimbia kule, sisi watumishi tunakuta wakati ule unamwangalia tu mtu hivi anadanganya wewe, unasikiliza wewe. Nasema ukimwambia ndio nidanganya utaleta mlolongo mrefu, unanyamaza. Unafanya? Utaleta nini? Utaleta nini? Mlolongo mrefu. Ile unajua tu kwamba hiki alichosema sio nini? Sio kweli. Amedanganya. Lakini kuliko kuvunja nini? Nasema kwa sababu yeye ndiye amesema, basi watajuana na Mungu, watajuana.
Na Mungu.
Ila ndani yako kabisa unashuhudia kwamba hichi kinachoongelewa hamna kitu. Bwana Yesu sana. Sasa yule jamaa aliporudi pale na zile na nini? Amerudi pale alikuwa na nini? Lakini tu alipoulizwa bwana ulikuwa wapi ulienda nani? Ulikuwa wapi? Akasema nilikuwa hapa hapa tu. Akasema bwana moyo wangu mimi kwenda pamoja na wewe wakati kule ulikoenda kwenda kuzitamalaki kule zile nyara. Akasema hapana sikwenda. Akasema sawa. Basi huo ukoma uliokuwa kwa Naamani unakupata wewe na ndugu zako. Akamwambia pale pale jamaa akawa na ukoma mwili mzima. Akawa nini? Tayari ikawa laana. Ikawa nini? Ukoma huo mpaka leo unasumbua watu. Unasumbua nini? Unasumbua nini?
Watu.
Unasumbua nini? Watu. Unasumbua watu. Lakini umesumbua watu kwa sababu kuna mtu alimdanganya mtumishi wa Mungu. Na akamdanganya kwa ujasiri kabisa akijua kwamba yeye haoni. Yesu sana. Bwana Yesu sana.
Amina.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Bitango, kama hebu weka kofia kidogo pembeni, Mungu akuhudumie vizuri. Vichwa vyenu ni tukufu kwa Mungu, yeye anaangalia sana hivyo vichwa. Mpigie Mungu wako makofi.
Amen.
Unapiga makofi ya kitu, mpigie Mungu basi. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye
Kwa hiyo chanzo cha ile laana alikosa nini?
Utii.
Adamu na Eva walikosa nini? Walikosa nini?
Utii.
Utii. Kwa hiyo kumbe na sisi tukikosa utii tunaweza kujifungulia. Hata ukikosa kwa nani, kwa bosi wako, kosa ni utii. Unaweza kufukuzwa kazi. Kufukuzwa kazi.
Au wakati mwingine anaweza asikulipe mshahara kwa sababu umekosa nini? Kosa utii. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana.
Amen.
Na laana nyingine ambayo inasumbua leo kwa sasa, tuseme tu kwa mabinti au kwamba mama yetu pale alidanganywa. Mpaka leo wanawake wanadanganywa kwa. Unafanya? Unafanya nini? Shughulikia hiyo laana. Haiwezekani. Unakuta mtoto anasema kabisa kwamba anataka kuwa nani? Rubani wa kuendesha ndege. Lakini nashangaa anapewa tu kabastola tu. Anatoa nini? Anavua nguo zote. Anavua nini? Sasa ndio mafunzo ya kuendesha ndege. Ila amefanya nini? Na Eva pale alifanya nini? Alifanya nini? Kwa hiyo roho mpaka leo inatembea. Mpaka leo inafanya nini? Ndio maana mwanamke kudanganywa ni rahisi kuliko, ila mna nguvu ya ushawishi. Mna nguvu ya nini? Mna nguvu ya nini? Ya ushawishi. Ila mwanamke kumdanganya mwanaume ni kazi kuliko mwanaume kumdanganya mwanamke. Lakini kwa sababu gani? Wamerahisishiwa kwa sababu tayari mama wa mataifa yote alishadanganya. Alifanya fanya nini? Alishadanganywa. Na wengi wameolezwa, wameolewa, lakini hawakuelezwa ukweli. Hawakuelezwa nini? Hawakuelezwa ukweli. Walidanganywa. Walifanya nini? Kwa unakuta yani mpaka imefika nani, mnafika mahali wanawake kama wanachanganyikiwa akili zao, wanafanya nini? Kwa nini wanachanganyikiwa? Amedanganywa na huyu, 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 amedanganywa na huyu. Unakuta kwamba ameshapitiwa na wanaume hata 20. Sasa kwa mtu kama ana akili timamu, ana akili timamu, kwa nini nani asitulie tu? Anasema ah, huyu labda atakuwa tofauti. Labda huyu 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 atakuwa tofauti. Huyu atakuwa tofauti. Eh? Bwana, umekuwa ni mchele watu wanaonja wanataka kuangalia kama ni wambea. Eh? Bwana Yesu msa. Unaelewa? Shida ni nini? Shida ni nini?
Laana.
Shida ni nini?
Laana.
Ni laana. Na ukuta kama sasa mlikuwa anatumia kwamba labda mtu ana mgogoro kwenye nani, anakuwa kama mfariji. Anakuwa kama nini? Anakuwa nini? Anakuwa nini? Anakuwa mfariji. Nashangaa kesho na kesho kutwa ametoka hapa, yuko na mwingine, yuko na mwingine, yuko na mwingine. Sasa wewe, kwa nini usitafute faraja kwa Yesu? Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sana. Sema tena, mpige Mungu wako makofi, sema kwamba nakataa mimi kuyumbishwa yumbishwa hapa. Rudia tena.
Nakataa kuyumbishwa yumbishwa.
Rudia tena.
Nakataa kuyumbishwa yumbishwa.
Kwa sababu unapita tu kwenye changamoto ndio una wanaume watatu wanne. Wote wanakufariji mtu. Ni sawa? Eh? Ah, ni sawa? Pana laana au hamna laana?
Laana.
Muulize mtu, pana laana au hamna laana? Ndio maana wakati mwingine kushinda vitu vingine usiwe mtu wa kujieleza sana. Ufanye? Umejieleza kazini, umekaa na umejieleza, umekaa na umejieleza. Sasa pale unatoa si tutumie nani? Tumie yaani ukimkuta mtu ana shida ni nini? Alafu kila mtu akawa anamuelezea shida yake, ni ngumu sana kutoka kwenye shida. Ni ngumu sana kufanya nini? Kutoka kwenye shida. Kwa nini itakuwa ni ngumu? Huyu atamueleza hivi, huyu atamueleza hivi, huyu atamueleza hivi, huyu atamueleza hivi. Ndio maana hata neno la Mungu linasema msiwe na walimu.
Msio na walimu Msio na walimu Msio na walimu Wengi, kwa sababu utatatanika, utachanganyikiwa, utavurugikiwa.
wengi. wengi. wengi.
Bwana Yesu sana. Mimi nilipokuwa nimepita kwenye changamoto, kama ningeruhusu kila mmoja awe mshauri, ningevurugikiwa. Ningefanya nini? Ningefanya nini? Ningevurugikiwa. Labda nizidi kushangaa nikuta niko na matatizo mengine. Lakini nikaacha mtu mmoja awe mshauri. Mtaje au msimtaje?
Tunamjua.
Mwambie wenzako leo iwe hivyo. Iwe nini?
Iwe hivyo.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika vitu vigumu kwa sasa hivi hapa ni kujua mtu ambaye anakutakia mazuri. Ni kitu kigumu sana. Watu wengi mnaona tu rahisi rahisi. Ambaye anakutakia mazuri kwamba kweli anataka kuona unafanikiwa, kwamba kweli anataka kuona kwamba una hatua zako zinaendelea mbele. Ni wachache sana. Ni wachache sana. Wachache sana. Na hata leo watumishi ambao wanasimama na mtu awe na hela au asiwe na hela, anasimama naye hakikisha anatoka pale, ni wachache sana. Mimi nilikuwa Burundi pale, nilikuwa Burundi. Nataka nikwambie kwamba wengine wote walipigwa maombi ya jumla, lakini wenye hela ndio walienda kuombewa. Walienda kufanya nini? Yaani unatoa hela ndio unapigwa pawa pale. Unatoa hela tunapigwa nini? Sasa kama wewe hauna, kama hauna hapo wakati tunasubiria mchungaji akutie moyo, tutakuwa mnajua kupokea. Unasema amina. Ndio maana Biblia inasema masikini anadharauliwa mpaka na jirani yake. Bwana Yesu sana. Lakini mimi hapa, wewe mwenyewe ni shahidi. Wewe nini?
Shahidi.
Mwanzo hauna kitu kabisa. Ulikuwa unaniamsha wakati mwingine hata usiku wa manane, nilikuwa naamka. Nilikuwa nafanya? Nilikuwa nafanya nini? Kwenye changamoto za mama hapa, nimekesha naye hapa karibia sijui wiki hapa nakesha naye. Ni uongo au ni kweli? Bwana Yesu sana. Kwani nilikuwa nakudai hapa? Tumekesha naye hapa usiku hapo nani tumekesha naye hapa usiku. Usiku na mchana, wakati mwingine mpaka maisha yale yanatumwa mbwa. Anatuma nini? Sio unakumbuka? Eh? Ametoka tuma watu kidogo hata akashambuliwa na mbwa hapo. Kumbe ni mapepo. Haikuwa vita ndogo. Kwa hiyo saizi hapo mnaona anakula mema yake, nyie acheni tu, nyie acheni. Acheni. Hata wakati hivyo amekuwa na bidii analeta leta nani hapa na mimi na nyie acheni msiingilie. Kazi imefanyika, kazi imefanyika. Kazi imefanya nini? Analeta kuku na kula. Ni acheni msiingilie.
Amen.
Amina.
Msifanye nini? Msifanye nini? Msiingilie. Lakini kwa sababu watu hapa tunafanya nini? Mwache usingizi, basi nini? Nataka atoke atembee kifua nini? Atembee nini? Atembee kifua mbele. Hata kijana hapa alikuja nani bado ana lile wengi wengi la urefu bado nani bado yuko na ilikutenga. Unazungumza. Nikasimama pamoja naye, nikasimama pamoja naye. Kila siku alikuwa anavaa kama nani anapiga majinsi tu nani. Lakini hata sikumfundisha, ikafika mahali nani akaachana nayo. Akafanya nini? Kwani nilikukataza? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu apewe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sana. Hebu mpigie Mungu wangu hapa makofi, hebu sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo usiruhusu kuhangaika hangaika. Nataka kuambia kwamba itegemee madhabahu ikushauri. Nataka kuambia kwamba itakusaidia utafanikiwa kwenye maisha yako. Lakini kutokuwa na nani na washauri wengi watakutumbukiza kwenye majanga mengine. Watakutumbukiza nini? Watakutumbukiza kwenye nini? Watakutumbukiza kwenye majanga mengine, watakupoteza. Watafanya nini? Watafanya nini? Na neno la Mungu limeweka wazi, sema marafiki wabaya huharibu tabia njema. Waharibu tabia nini? Waharibu tabia nini? Na tabia njema ikishaharibika, ikishafanya nini? Ikishaharibika, nataka kwamba hamna jambo jema ambalo linaweza likatokea kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sana. Bwana Yesu apewe sana. Tuna laana zingine tusiendelee kuongeza nini? Laana zingine. Mwanamke mmoja kuwa na wanaume 10. Unajiongezea nini?
Kwa hiyo hapo unatengeneza agano, hapo unatengeneza agano, hapo unatengeneza agano, hapo unatengeneza agano. Unafikiri sasa unatengeneza agano, sitakuja kuleta shida. Bwana Yesu sana.
Amen.
Wangapi unanielewa?
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amina.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Sema tunafuta hizo laana kwa jina la Yesu Kristo.
Tunazifuta hizo laana kwa jina la
Sema na tunafuta hizo laana kwa jina la Yesu Kristo.
Hizo laana kwa
Sema tunafuta hizo laana kwa jina la Yesu. Sema ee Bwana Yesu, leo ninatubu. Mimi nilidanganywa, watoto wangu hawatadanganywa kwa jina la Yesu.
Danganywa kwa jina la Yesu Kristo aliye
Rudia tena.
Bwana Yesu, mimi nilidanganywa, lakini watoto wangu watadanganywa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Na mama yangu wa kwanza alidanganywa, na mimi najitoa kwenye laana ya mama yangu kudanganywa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema najitoa, najitoa.
Najitoa, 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 najitoa.
Sema najitoa, najitoa. Sema najitoa, najitoa. Sema najitoa, najitoa. Sema najitoa hiyo kwenye hiyo laana. Sema najitoa kwenye hiyo laana. Sema najitoa kwenye hiyo laana. Sema nachomoka kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana Yesu sana. Kwa hiyo hata ukifanikiwa ufanye nini? Hata ufanye nini? Nataka nikwambie kwamba endelea kunyenyekea. Endelea kuwa mtii. Utaona baraka za Mungu zikimiliki kwenye maisha yako. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo Hawa alidanganywa na nani? Na nyoka. Alidanganywa na nani? Na nyoka. Alafu naye alipomdanganya nyoka, naye mwanamke akaenda kumdanganya nani? Lakini pale tuseme hatuwezi kusema alimdanganya, alimshawishi. Kwa sababu hata kudanganya, kwa sababu aliyopewa maagizo ambayo alikuwa anaelewa lile jambo vizuri ni mwanaume. Ndio alikuwa anaelewa vizuri. Alipoelewa vizuri, nadhani atakuwa alimfundisha yule mama kwamba bwana, haya matunda tusile. Matunda tufanye nini? Tusifanye nini? Lakini yeye akadanganywa na nyoka, akamfuata na mwenzake pale, akamwambia bwana, tule, tunani tule bwana, nyoka ameniambia tule haya matunda. Tule. Wakala. Walipokula wakafumbuliwa macho, wakajua mema na mabaya. Ndio laana ikaingia pale. Ilipoingia pale, tunaona mwanamke anapigwa adhabu ya nyoka, akaanza na nyoka. Nyoka akapigwa adhabu ya kwake. Akasema amelaaniwa yeye kuliko wanyama wote wa nani? Hayawani. Amelaaniwa. Hatatembelea kwa tumbo na chakula chake atakuwa mavumbi. Atakuwa nini? Sasa leo kuna wengine wanaingizwa kwenye laana ya nyoka, wanakula udongo. Unakula nini?
Udongo.
Unakula nini? Udongo. Unakula udongo. Ambaye ameambiwa hatakula huo udongo ni nyoka. Nini?
Nyoka.
Ndio unakuta mtu una akili zako timamu, una degree zako kabisa, umekamata udongo. Lazima kutakuwa na connection na shetani. Kwenye huo mfumo kutakuwa na connection nani?
Shetani.
Kutakuwa na connection na nini? Na unaweza kuanza kujibariki kusema si kuna madini fulani, kuna nini? Madini. Hayo madini. Nataka nikwambie kwamba mbona nani, maana Mungu katika vitu vingine vyote ambavyo vinatakiwa viliwe na mwanadamu, ina maana hayo madini hatuwezi kuyapata. Hicho ni kifungo kingine hicho. Kifungo nini?
Kingine.
Ni kifungo nini?
Kingine.
Ni kifungo kingine. Na unatembea kwenye laana nyingine. Mwingine unaweza kuwa unatembea kwenye laana nyingine, yani hata ukifika sehemu gani unataka ukae chini tu. Hiyo yenyewe ni laana. Ukae nini?
Chini.
Sema mimi nikikaa hapa chini najisikia raha. Ana masofa yamezunguka kwa ajili ya kwako, kwa ajili ya kwako. Unasema tandike mtu kakanga mimi nikae hapa chini. Nikae nini? Nikae nini?
Chini.
Ndio maana nyoka anapenda kukaa kwenye shimo. Anapenda kukaa wapi? Anapenda kukaa wapi? Kwenye shimo. Kwa sasa na wewe kwa sababu shimo hamna kwenye nyumba ya watu unaona ukae nani nini? Kwa sofa sasa umeweka kwa sababu kwa ajili. Lakini shida ukiwa kwenye laana. Laana inachokifanya ni kukuzuia kukaa kinyume na jinsi inavyotakiwa ukae. Laana ikikaa mahali itakuzuia, yani inatakiwa ule vizuri, lakini itakubana ule tofauti kabisa, yani ule sawa sawa na kitu kilichoamriwa. Ndio maana Eva hakukwepa kuzaa kwa uchungu, Adamu hakukwepa kulima.
Hakukwepa kula mboga za makondeni, hakukwepa. Ni mfumo wa nini wa laana, kwa sababu hawakuzishughulikia na zilidumu hapa mpaka akaja mwanaume mmoja ambaye ni Yesu Kristo, ndo akaja akazipiga pale akazichukua. Lakini nataka nikwambie kwamba Yesu amezichukua, lakini shetani ni mjanja, anakubandika nazo. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba mpaka uwe na ufahamu wa kimungu ndio unaweza ukajitoa kwenye hizo laana, ukasema hivi, ah, tayari bwana mkubwa alishachukua, mimi sitaki kutembea hapo. Hebu sema leo sitaki kutembea kwenye laana. Sema Yesu alifanyika laana ili mimi niwe huru kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu Kristo aliye hai.
Sasa kwa Yesu akafanyika nini? Laana. Akaambiwa akafanyika kuwa fidia. Hebu sema tena fidia.
Fidia.
Akasema ametununua tena, ametununua kutoka kwa nani? Kwa shetani. Ili tutoke kwenye nini? Kwenye hizo laana. Alio lakini hiyo laana ilikuwa nani? Ilikuwa ni ya Adamu. Kwa hiyo nataka kwamba huyo shetani mpaka leo anafanya nini? Anakubandikia. Na nataka kwamba tunajuaje kwamba tunatembea kwenye laana? Ni maisha tunayoishi. Tunakuja kupata majibu kwamba hapa patakuwa na shida. Hamna mtu ambaye anataka mtoto wake awe anatembea kwenye shida. Hamna. Hamna kabisa. Kwa hiyo Mungu anachokutoa tu tayari ameshamtoa level tu ile, ameshamwandalia mazingira, amesha nini, ameshamnyoshia pale. Lakini tunakuja kubandikana hapa laana, unakuja kubeba babu, unakuja kubeba bibi hapa. Ndio inaanza kukuzuilia. Kila utaka kwenda na kuzuilia. Kila utaka kwenda na kuzuilia. Hebu sema leo naikata.
Leo naikata.
Sema naikata kata.
Naikata kata.
Sema naikata kata. Sema isambaratike kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye
Sema isambaratike kwa jina la Yesu Kristo. Sema ibomoke. Sema ibomoke. Sema ibomoke. Pigie Mungu wako makofi. Kwa hiyo tumeona laana nyingine kula maudongo. Tumeona laana nyingine kukaa wapi? Kukaa wapi? Chini. Tena yenyewe kwa nini? Nikamwambia laana nyingine kuzaa kwa nini? Kwa uchungu. Tunaziona ngapi hizo? Tatu. Tukija kuona nikamwambia laana nyingine ni mtu kutoka mwanaume kutoka nini? Jasho. Kutoka nini?
Jasho.
Atakula kwa nini?
Kwa jasho.
Kwa jasho. Ndio maana wengine leo unakuta wanajiongezea laana nyingine, wanataka kutoa jasho wanaiba. Mekaa tu pale ofisini pale na nani na nini na tengeneza tengeneza mikataba ya uongo uongo pale na nini inalipwa hela. Inalipwa limetoka jasho. Kesho na kesho kutwa ile laana ile ule uwisi unakuja kuwasumbua watoto. Kwa unakuta mtu uja umekaa sawa umeibiwa tu, hujakaa hivi umeibiwa tu, hujakaa hivi nini? Babu yako aliiba sana. Alifanya Alifanya nini?
Aliiba sana. Aliiba sana.
Aliiba sana. Hata ikufa kufa bila utaratibu. Yuko mtu ambaye ameua sana. Ndio imekuja kuharibu nani, kuwabadilishia watu formula. Watu wasema jamani, nini unampata? Mbona mtu mwema? Eh, ni mtu mwema lakini babu yako hakuwa mwema. Hakuwa nini?
Mwema.
Ndio maana nasema hivi, baba zetu wamekula zabibu mbichi na sisi meno yetu yamepata gazi. Unaelewa huo msemo? Meno yamepata nini?
Ganzi.
Yaani mwenzako amekula nani, amekula machungwa mateta kule, alafu wewe ndio unaona ule mziki wa kula matunda nani mateta. Nani anataka huo ujinga? Sema nakemea hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakemea hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakemea hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ndio maana ni hatari sana ukaona mzazi ambaye kila siku yeye anatoaga tu, anafyatua tu, anafyatua maneno mabaya. Ni hatari sana. Nataka kuambia kwamba kwenda kwako itakuwa kama ni mti ambao umepandwa kando kando ya njia. Na mti wote ambao umepandwa kando kando ya njia, taabu yake kubwa. Akipita huyo atachoma kajani, akipita huyo atakata fimbo, akipita, yaani unakuwa kwa shida kweli kweli. Unakuwa kwa nini?
Kwa shida.
Lakini ukaona wazazi ambao huko nyuma, lakini hapa katikati wameanza wanatamka tu mazuri, wanatamka mazuri tu, na kunakuwa na uhifadhi, kunakuwa na uhifadhi fulani. Ndio maana wakati mwingine tuombee sana wazazi wetu wamjue Mungu. Wakimjua Mungu, kuna vitu, kuna nani, kuna gharama, kuna vitu fulani tunavipunguza punguza. Tunafanya nini? Ataanza kujua kwamba nikisema hivi sio vizuri, nikisema hivi sio vizuri, nikisema hivi sio vizuri, nikisema sio vizuri. Sasa unakuta nani, yule ni mzazi, unakuta anasema kwamba mimi nimetamka kwamba atafanikiwa, hata nani, yani kila ukiongea na huyu usikii maneno nzuri, ukiongea na huyu usikii neno nzuri, ukisikia ongea usikii neno, yani nataka kwamba una kazi kweli kweli ya kukaa kwenye maombi kisa. Nataka kwamba hakikisha kwamba pombe na shaft inazunguka kisawa sawa, nataka kwamba unatoka, lakini isipozunguka kisawa sawa utakuwa ni mtu nani, unapiga hatua mbele, unarudi hapo Unapiga hatua mbele hapo, unarudi hapo. Unapiga hatua mbele hapo na nani? Alafu na shetani akijua udhaifu wako kwenye maneno, kwenye nini? Wewe kwenye maneno ndio anakutandikia hapo. Yaani tu hata kama mtu alikuwa hana vocha, anaweka vocha tu ili akupe tu hiyo taarifa. Akupe nini? Hiyo taarifa. Akishakupa hiyo taarifa, wewe unabaki unaning'inia tu hewani. Unaning'inia hivi. Hebu sema nakataa kwa upumbavu kwa jina la Yesu Kristo. Sema naivunja hiyo laana kwa jina la Yesu Kristo. Sema naivunja hiyo laana kwa jina la Yesu. Sema ivunjike haraka. Sema isambaratike haraka. Sema isambaratike haraka. Sema isambaratike haraka. Sema isambaratike haraka. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakatika katika kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kuna wengine kwenye dunia kupata vitu mpaka wajitahidi, lakini kuna wengine hawajitahidi, ni neema tu. Unavipata. Bwana Yesu sana. Unafanya Wanafanya nini?
Anapata. Anapata.
Wanavipata. Sio mpaka wajitahidi. Ila wanafanya nini? Ila ni Bwana Yesu sana. Hebu sema laana.
Laana.
Hebu sema tena laana. Sema tena laana. Sema tena laana. Sema inakatiliwa mbali kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kwenye familia mwingine na kuchukua kwenye Biblia na kuchukulia na kwenye familia zingine utakuta kuna laana ya kufiwa na waume mapema. Kwa utakuta kuna wajane wengi kwenye ukoo fulani. Na sasa elimu ingekuwa nani ile kipindi cha nyuma kile ungeweza tungewapa kazi kweli kweli, unakuta mtu analisi hata wanawake wote watano. Unafanya nini? Sasa ndio ndugu zake wameondoka, wanafanya nini? Lakini sasa sema sasa hizi elimu kidogo imefanya nini? Imesaidia saidia. Hebu sema laana ya kufiwa na mume, sema naiharibu kwa jina la Yesu.
Naiharibu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Sema inakatika katika kwa jina la Yesu.
Katika kwa jina la Yesu.
Unajua ukifiwa na mume, ukifiwa na mke, ujue kwamba life unaianza upya. Unaianza nini?
Upya.
Unaianza nini? Upya. Unaianza upya. Na wakati unaweza ukampata mzuri au ukampata mbaya zaidi. Ukampata nini? Na shida ukishafiwa, wengi sana watakuja hapa wataanza kujiita shemeji. Hata ulikuwa hujui. La shemeji, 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 shemeji. Nini? Kumbe kuna kitu anataka. Ukisubiri kidogo utashangaa tumbo hilo alafu amekimbia hata kuita tena shemeji. Akuiti nini? Ameshakutandika nini? Alafu anakuambia shemeji anakupa, mbona shemeji mbona jitie moyo tu, watoto wanakujaga na riziki. Wanakuja nani? Wanakuambia watoto naweza kushangaa ni waziri mkuu. Lakini sasa mpaka umfinyange aje wewe kuwa waziri mkuu, shughuli yake sasa. Shughuli yake sio? Hebu sema Bwana Yesu. Tumetembea kwenye laana sasa inatosha. Sema na tumetembea kwenye laana sasa inatosha. Sema naikata. Sema naikata. Sema naikata. Sema fire. Bwana Yesu sana. Wengine laana nyingine ni kulelewa na mzazi wa upande mmoja. Aidha anaweza akawa amekufa au aidha ameachana. Lakini laana imesimama. Imefanya nini? Imefanya nini? Imesimama. Sasa kwa inatesa nani, inatesa nani, inatesa familia. Na nataka kukwambia kwamba wakati mwingine hata kama ni ukoo wenu, kuna wengine umezaliwa humjui baba, hujui. Yale matatizo ambayo yako kule wewe humjui. Lakini yale matatizo kule ule ukoo wenyewe upotezaji. Ufanye nini? Ufanye nini? Kwa hiyo wakati mwingine ni vizuri sana hata kujua ukoo wenu, ni vizuri sana. Kama hujui inakuwa ni hatari sana. Utakusema kuna kitu unakuta unasema, mbona natokea na hiki? Mbona natokea na hiki? Mbona hujui inatoka kwa sababu gani? Lakini ni kumbe ni formula ambayo iko kwenye ule ukoo. Bwana Yesu sana. Sema leo tunaikatakata kwa jina la Yesu.
Katakata kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Basi nataka kupitia maandiko tu haraka haraka hapa. Fungua kile kitabu cha Mathayo 17 na mstari wa 21. Kitabu cha Mathayo 17 na mstari wa 21. Alafu tutafungua tena kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3. Ile sura ya 3 au tutaanzia Mwanzo sura ya 2. Mwanzo ile sura ya 2 na mstari wa 17. Lakini kwa sasa nataka tusome kitabu cha Mathayo ile 17 mstari Nani, tusome ile Mathayo ile 17 mstari wa 21. Mstari wa 21. Wote tumepata eh? Hebu soma.
Mathayo 17 mstari wa 21. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Anasema lakini namna hiyo haitoki bali kwa kusali na kufunga. Hebu tuseme wote, sema namna hiyo haitoki.
Namna hii haitoki.
Tuseme wote kwa sema nani? Hebu tuseme wote, sema namna hiyo haitoki.
Namna hii haitoki.
Bali kwa kusali na kufunga.
Bali kwa kusali na kufunga.
Bwana Yesu sana. Namna hiyo haifanyi nini?
Haitoki.
Namna hiyo haifanyi nini?
Haitoki.
Umeambiwa kanunue mafuta? Eh?
Hapana.
Umeambiwa ukabebe udongo?
Hapana.
Mwambie enda kununua mafuta, jaza mpaka hapo ndani. Jaza
ndani.
Jaza nini? Jaza ndani. Wakati mwingine kuna laana nyingine unajiongezea hata kupitia mafuta. Unajiongezea laana zingine kupitia nini? Kwa sababu hujui wakati mwingine mtu ana maagano gani. Hujui mtu hata akatumia mafuta ameyatoa wapi. Wewe unafanya nini? Neno la Mungu liko wazi, imesema namna hii haitoki bali kwa kusali na kufunga. Afanye. Ndio maana nimekwambia tunafunga hapa. Tunafanya? Na hii kauli ni ya Bwana mkubwa yeye mwenyewe kabisa, haijapitia kwa mtu yote. Ni moja kwa moja ni kauli kutoka kwa Yesu. Sasa yeye ndio agizo lake. Na anakuambia tena imetupasa kumwomba Mungu siku zote pasipo kukata tamaa. Kwa hiyo nataka nikwambia kwamba kumbe maisha ya Mkristo ili yaendelee mbele, ili yaendelee kufanikiwa, ni kufunga na kuomba, ni kumtafuta huyu Mungu, ni kwa bidii zote. Nataka kwamba utaona mafanikio kutoka kwenye maisha yako. Lakini nataka nikwambia kwamba ule Ukristo wa ulegevu ulegevu, nataka nikwambia kwamba utaona matokeo chanya, utakamatwa na laana, utagandamizwa, utatembea laana ya magonjwa, laana ya kufiwa na ya kufiwa, laana ya ndani ya miguu imevimba, mara laana ya macho, yaani utashangaa ni wewe kwa ni mateso tu. Hamna jambo jema linalotokea kwenye maisha yako. Hebu sema naiharibu hiyo laana, isema sema naikatakata kwa jina la Yesu. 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 Sema haribika kila aina ya laana. Sema naisambaratisha. Sema naiteketeza kwa damu ya Yesu. Hiyo laana ya kufiwa, hiyo laana ya ujane, hiyo laana ya mimba, hiyo laana ya sala. Sema haribika haraka kwa jina la Yesu. Sema haribika haraka kwa jina la Yesu. Sema haribika haraka kwa jina la Yesu. Laana ya kuzeeka na maisha ya tabu naikataa kwa jina la Yesu. Naikataa kwa jina la Yesu. Naikataa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Unasema unapigwa laana, watu wanazeeka bila utaratibu. Unajua kwa nini? Bwana Yesu sana. Haya maisha ya sasa hivi unaona kama ni mabaya. Hapo mbele ndio mabaya zaidi. Kwa sababu utakuwa huna nguvu.
Na nguvu.
Utakuwa huna nini? Kwa hiyo nataka nikwambia kwamba sasa ndio naenda kwambia kata uwanja, kata nini? Piga fence pale, zungusha kuku na eneo lote hapo. Nini? Watu wanakufuata pale, mama tu mara mayai, mara tunataka kuku, tunataka nini?
Kuku.
Unakuwa na uzee mwema. Unafagia fagia tu mabanda ya kuku pale. Umeweka vijana hapo, wajukuu hapo, wakija kutembelea. Sio wajukuu wanakuja kwako, ati ndio unachukia wajukuu kwa sababu una kazi za kuwapa.
Kazi za kuwapa.
Wewe umepanga karumu kamoja alafu wamekuja wajukuu sita. Utakuwa na kazi gani ya kufanya? Si mtaanza kugombana gombana, lakini una maelewa hapo paka na paka na paka na kule. Unaambia watoto nani zaidi msifanye uzembe uzembe zaidi, leteni wajukuu hapa. Leteni nini? Mayai yako ya kutosha pale. Yako nini?
Mayai ya kutosha.
Yako nini? Yako ya nani yako nani yako ya kutosha pale. Unaweza hata kutengeneza hata na kagarden garden pale. Kwa hiyo wajukuu akiamka asubuhi wanamwagilia mwagilia mboga pale, wanamwagilia mwagilia miti ya matunda pale. Hata unataka hata wajukuu waje kwako. Lakini sasa wakija tu pale wenyewe wanakula tu, wanakula tu, wanakula tu. Hamna kazi watu wanaifanya. Ndio maana unachukia nini? Bwana Yesu sana. Kwa hiyo kuwa na fikra pale na ni pana. Nataka nikwambia kwamba laana ikikatika utakuwa na mawazo makubwa. Laana nataka nikwambia kwamba haikupi kuwaza vitu ambavyo chanya. Laana nataka nikwambia ikimkalia mtu, yani atawaza vitu vidhaifu alafu haone hata mlango wa kuyatimiza. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Ndio maana Mimi wakati nashughulika hivi, nimeanza kushughulikia hizi laana 2012, wakati nashughulika wengine walikuwa wananitukana. Wanasema "Ah, mnapiga hizo sasa, nani, mnapiga nini hiyo laana sasa, hizo laana sasa, mbona mnasema nani, mbona nani nani, kila siku unapiga tu hizo, unazipiga hizo, unapiga hivi." Walikuwa hawajanielewa, lakini saa hizi wanakuja wanatafuta, "Bwana nisaidie." Nani?
Saidie.
Juzi wamekuja watu nani, wachungaji watatu wakuja kuniomba. Nini? Ila basi nilikuwa napiga nashughulika na hivyo vitu, hawakuelewa, waliona kama nimechanganyikiwa. Kwa hiyo hata leo hapa wenzako watakuwa wanakushangaa wewe unashughulika, hata ila watakuja kuelewa baadaye, wakati hatua zako zimebadilika, wakati umekuwa mtu wa tofauti, wakati umekuwa mtu wa nilikuwa kama kichaa pale, nazikatakata nazikatakata, naenda kule Tukuyu kule, naingia kwenye mito nazama nao, nainuka nao.
Amen. Amen. Tofauti.
Sasa mtu anasema huyu jamaa amechanganyikiwa nini? Sasa huyu kama anasema naenda mpaka Tukuyu,
Huyu.
Fata kule, nikasema hivi, nabeba hivyo vichupa zao, pindua na nini.
Dua.
Watu sasa sasa hizi barabara imeshatengenezeka. Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa juzi ukuja kuniomba. Sema Bwana, Bwana nani tusaidie. Kabla mimi nitawasaidia. Ila moyoni tunasema wakati nashughulika nicheka, wala nimechanganyikiwa, wala napoteza muda. Mimi nikiingia kuomba hapa nakuwa nani, nyie si mnaifahamu hapa. Mpaka mnaomba po, mpaka mnaomba. Nakuwa kama kichaa hapa. Nitoka mpaka mguu nimechoka nani nimechoka. Sina huruma, sina huruma, sina nini? Sina nini? Sasa wakati mwingine mtu anaweza kuona tu huyu jamaa. Nini nini? Ah ah, nataka nikwambie kwamba kesho hamna anayekutengenezea, unaitengeneza mwenyewe kwa kushughulika na hizo falme, na hizo nini? Na hizo falme. Nataka nikwambie kwamba hivi mambo vingine tu nani mimi nataka nikueleze ukweli. Lazima tupambane sisi wenyewe kwa nguvu kabisa. Nataka nikwambie kwamba ukivunja ile mizimu ukiishinda, nataka nikwambie hautaiamu nani, haitakuamulia wewe ndio utaiamulia.
Amen.
Na ukifika mahali pa kuiamulia, haiwezi kuzuia utumishi wako, haiwezi kuzuia kipato chako, haiwezi kuzuia nani. Unataka nikwambie kwamba kila kitu kinaenda sawa.
Amen.
Ila ila nini?
Kitaenda sawa. Kila kitu kitaenda
Hebu sema Bwana Yesu. Leo natoa tangazo. Hizo roho za laana za mababu za mabibi nazikata, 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 nazikata. Sema fire! Fire ardhi. Najipatanisha na wewe. Kila laana ya kunitenganisha na ardhi naikataa, naikataa. Na kuanzia leo, ewe ardhi, kila utakapokwenda ulikubali, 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 ulikubali kwa damu ya Yesu Kristo. Piga Mungu wako makofi, sema itanikubali kwa jina la Yesu Kristo. Sitaki tu kumiliki 3 kwa 6. Nataka kumiliki mahekali kwa jina la Yesu Kristo. Sema namiliki, namiliki kwa jina la Yesu Kristo. Piga Mungu wako makofi, sema tunafanikiwa. Sema hiyo laana imekatika. Sema hiyo laana imesambaratika. Sema imeng'oka. Sema imevunjika. Sema imesambaratika. Sema fire fire. Sema fire fire. Sema fire fire. Sema fire fire. Sema hiyo laana. Sema niachie. Sema niachie. Sema niachie. Sema toka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema najivua kwenye hiyo laana kwa jina la Yesu Kristo. Sema najivua kwenye hiyo laana kwa jina la Yesu Kristo. Sema inaharibika sasa kwa jina la Yesu. Sema laana ya maneno maneno, hiyo laana ya mama, hiyo laana ya baba iliyosimama kinyume na Mungu na iapisha kwa jina la Yesu. Sema niachie haraka. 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 Sema fire.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Mwenzako hapa naomba naona kinachoendelea. Kwa hiyo wewe wakati mwingine kama hata hujui lolote, wewe nifuatishe mimi.
Amen.
Nifuatishe mimi.
Wewe.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Na shida huwezi kujifungua mwenyewe. Kwa maana hata Lazaro alimwambia toka huko, afu asema mfungueni sana. Sasa kunisikiliza kwangu mimi ndio kufunguka kwako.
Amen.
Kuzubaa kwako ndio kubakia kwako vile vile. Wewe
Utakula mazao yake siku zote Za maisha yako.
Utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Ndio maana wote tunakula mazao yanatoka wapi? Kwenye ardhi. Eh?
Michongoma na miiba itakuzalia,
Michongoma na miiba itakuzalia,
nawe utakula mboga za kondeni.
Nawe utakula mboga za kondeni.
Kwa jasho la uso wako utakula chakula,
Kwa jasho la uso wako utakula chakula
hata utakapoirudia ardhi.
Mpaka utakapoirudia ardhi. Kwa hiyo akawekea na system. Mwanzo hapo ilikuwa hamna system ya kuirudia ardhi, lakini laana ikaja kufungua mlango wa kuirudia ardhi. Laana ikaja kuleta mazingira, ikabadilisha maisha ya Adamu. Alikuwa atoki jasho, kulikuwa hamna kutoka jasho, kulikuwa hamna, lakini laana ikaleta system ya kutoka jasho. Laana ikaleta utaratibu wa kula mboga za kondeni. Laana ikaleta utaratibu wa kusumbuliwa na michongoma. Kusumbuliwa nini? Na michongoma. Ehe, twende.
Ambayo katika hiyo ulitwaliwa,
Ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Mwanadamu alitoka kwenye ardhi akatengenezewa system ya kuirudia nini? Ardhi. Lakini alikuwa ametengenezewa system ya kuishi milele. Ehe.
Kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Maana wewe mavumbi, Na mavumbi utarudi. Twende.
Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai.
Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, Yaani ndio mama yetu wote walio hai. Ni Biblia haiwezi kupingana. Anasema kwa kuwa yeye ndiye mama yao wa wote walio hai. Kwa hiyo ule mtembeo yeye aliyotembea ndio utatembea huo huo, lakini ukipata ufahamu unajichomoa huko, unatembea tofauti.
Amen.
Bwana Yesu sana. Tunaona nini? Hiyo laana ikawa imekamilika, maisha ya Adamu yakabadilika. Yakafanya nini? Akaanza kulima, akaanza kunani kuchuma mboga, akaanza kunani, ikabadilika kabisa. Kwa hiyo, sasa tunakuja kuiona tena laana nyingine ambayo inatesa sana dunia, tunaipata kwenye sura ya 4. Kwenye sura ya ngapi? Sura ya 4. Fungua ile kitabu nani, sura ya 4 na ule tuanzie ule mstari wa 8. Tuanzie ule mstari wa 8 ile sura ya 4. Mwanzo hapo ile sura ya 4 na ule mstari wa ngapi? Wa 8. Tunaanza kuona sasa hiyo laana nyingine hiyo sio ya kukosa utii, sio ya kukosa nini? Hii imeingia kwa mfumo mwingine. Na kwenye kuna kauti hapo, lakini imekuja kuongeza tabu zaidi. Soma.
Kaini akamwambia Habili nduguye,
Kaini akamwambia Habili nduguye, Twende uwandani.
twende uwandani. Ikawa alipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye,
Ikawa alipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye, Akamuua.
akamuua.
Yaani hapo ni mtu, ni kaka na mdogo. Ni kaka na nani? Na mdogo. Akamwambia twende uwandani tukacheze mpira. Walipofika kule, sasa wanacheza cheza, jamaa akamkaba, akamuua mwenzake. Fanya nini?
Akamuua.
Na akamuua mwenzake. Alipomuua, Mungu anamuuliza Kaini, mbona simuoni ndugu yako? Anasema kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Yeye akifika hapa haonekani. Lakini chanzo kikubwa ni laana ambayo imepita kule kwa baba. Pale tunaweza tukasema tu kwamba ni wivu, lakini huo wivu ni shida, ni laana, kwa sababu Adamu pale ndo anza kuona sasa, ndo anza kuona kumbe kuna nani, kumbe kuna kufa, kuna kuirudia, ndo akazika mtu yeye ndo akawa mtu wa kwanza kuzika mtoto. Akawa mtu wa nini? Wa kwanza. Ila huyu tena anaongeza tatizo lingine. Kwa hiyo kumbe laana kadri inavyoendelea, sio ndio inapungua, huwa inaongezeka. Kwa hiyo Adamu na mkewe wamesababisha tatizo lingine, huyu Kaini tena anakuja kusababisha tatizo lingine, ndio chanzo cha kuzaliwa pale kuchomana visu, kupigana marisasi, ndio Kaini ndio amezalisha haya mambo sasa. Kwa sababu ukimpiga mwenzako risasi damu inamwagika chini. Ukimchoma mwenzako kisu si damu inamwagika chini. Aliyozalisha mambo yote haya ni Kaini. Na Kaini tena anaambiwa, naye anafika mahali anapigwa naye laana. Akaambia kwamba ardhi utakapoilimia haitakupa kitu. Ndio maana unaweza kumkuta mtu akinani kama laana ameunganishwa, laana yao inatembea kwenye ardhi. Nataka kwamba anaenda Moshi hapa anajaribu analima, hamna. Anakuja hapa Arusha anajaribu, hamna. Yaani unakataliwa kila mahali. Nataka nikwambie kwamba hapo dawa yako ni kuing'ang'ania madhabahu, hapo ndio utatoka. Ukijifanya kibulibuli utabaki hivyo hivyo. Inakuuliza kitu, I'm telling you my friend. Sema najitoa kwenye hizo laana kwa jina la Yesu Kristo. Jifanye mjeuri, jifanye nini? Utabaki hivyo hivyo. Bwana Yesu sana. Wewe haiwezekani unahama mikoa mpaka inafika 6. Hata kuhama mkoa mmoja tu, alafu kaingia mkoa mwingine alafu kashindwa kutamalaki ni tatizo. Nini?
Tatizo.
Ni nini? Mwambie zako sio sawa, sio nini?
Sio sawa.
Sio nini? Sio nini? Sio sawa. Hebu sema tena, sio sawa.
Sio sawa.
Rudia tena.
Sio sawa.
Rudia tena.
Sio sawa.
Rudia tena.
Sio sawa.
Rudia tena.
Sio sawa.
Lakini nakwambia kwamba ukijitenganisha na hiyo laana ya Kaini, ukishajitenganisha nayo ukitoka hapo, nataka nikwambie kila utakapokanyaga unamiliki.
Amen.
Wewe ulitukasi hapa nenda na mchungaji wako hapa. Bwana Yesu sana. Sema naikata hiyo laana. Sema isambaratike kwa jina la Yesu Kristo. Sema ee Bwana Yesu, naomba toba kama kuna laana ya damu ambayo imesimama kwenye familia, ambayo imesimama kwenye ukoo, leo natangaza hiyo laana ya damu, hiyo laana ya damu, leo namwaga damu ya Yesu, namwaga damu ya Yesu ituondoe kwenye hiyo laana ya damu, ituondoe kwenye hiyo laana ya damu, ituondoe kwenye hiyo laana ya damu. Sema natoka.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu sana. Hii hapa kwamba inakujaga picha vile. Naona vile vijumba vijumba, naanza kuvipindua pindua na vitia moto, naona nimemaliza hapa. Naangalia ng'ambo nyingine tena kuna nini? Naona lijitu lile. Ah, kumbe naona nizuia. Unaenda unamnyatia, unamnyang'anya mkuki wake, unamchoma, unakwenda nao hivyo hivyo kona kwa kona, kona kwa kona. Sema watatuachia kwa jina la Yesu Kristo hai. Na usiombe maombi hayo unaanza kufikiria pilau. Usiombe hayo maombi unaanza kufikiria mpenzi. Huyo mpenzi mweke kwanza kando, mwambie kaa pembeni na mizimu yako kwanza. Ngoja nishughulike na jambo la maana hapa kwanza. Ngoja nishughulike na jambo la msingi hapa ambalo litaleta matokeo chanya kwenye maisha yetu. Sema tunashinda kwa jina la Yesu Kristo hai. Usifikirie hata mambo ya madaftari. Haya madaftari utakutana nayo baadaye hapa kwanza hapa. Unasema kuna jambo la maana kwanza hapa. Yuko aliozuia madaftari, yuko aliozuia hiyo ada ya watoto wa shule, yuko mtu aliozuia huyo. Leo ndo nadili naye kwa jina la Yesu. Sema anaanguka, sema anaanguka, sema anaanguka, sema anavunjika vunjika, sema anasambaratika kwa jina la Yesu Kristo. Mpe Mungu wako makofi. Sema imekuwa hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Sema laana imetoka kwa jina la Yesu. Yeyote aliyosimamisha laana anasema tusishike vitu. Naivunja kwa damu ya Yesu. Sema naikata kwa jina la Yesu. Sema hiyo laana kwa jina la Yesu ya kuwa watumwa kwa jina la Yesu. Sema naivunja kwa jina la Yesu. Sema imesambaratika kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu Kristo aliye hai.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Ngoja unaona familia wote wana nani? Wanafanya kazi ya kukatia ng'ombe majani. Ukutana na bwana mmoja amesoma, amekuwa ni mwalimu. Amesoma nini? Ni mwalimu, ana vyeti ndani. Na vyeti nini? Hata kwanza kupata watu tu la kufungua chekechea hivi hamna. Nikuta kule anakatia ng'ombe majani kule mbele. Anakatia nini?
Ng'ombe majani.
Anakatia nini? Ng'ombe majani. Yaani tu ile hata wazo kukusanya hata watoto wawili watatu, waambie mtanipa 5,000 5,000. Upate watoto 10 wapewa kupe 5,000 5,000. Bwana Yesu sana. Shilingi ngapi? 50. Ameshindwa. Jamani, kwani inahitaji jumba kama hili watoto watano? Bwana Yesu sana. Lakini laana. Yaani kwamba pale jamaa amefusi kwa mwalimu, amefusi ni laana impi, hairuhusu, hairuhusu ni. Wengine leo umesoma una vyeti kwamba ni nani madaktari kule nani, lakini hawapati kazi. Lakini wameshindwa hata kufungua tu hata nani kaduka tu wameshindwa. Unang'ana tunasema ah, sasa hamna ajira, hamna ajira, hamna ajira, hamna ajira, hamna ajira, hamna ajira. Wakati wengine hapo tunaziona kazi ziko nyingi kweli kweli. Nataka nikwambie kwamba hata leo hapa saizi hapa unakodi tu mkokoteni pale shilingi 1000, unaenda kuchukua pale gunia nusu nusu gunia, unaanza kupiga tu makelele hapa nani nani viazi viazi viazi, unapata hela zako, unapata hela zako, unapata nini?
Hela zako.
Unapata nini? Unapata hela zako. Wako saizi kuna nani, kuna maduka kule hapo, unaandikishana pale, utakavyouza ndio utakavyojilipa. Usipouza hujapata chochote. Hujapata nini? Hujapata nini? Kwa hiyo ukimkuta pia akatokea mtu anasema kwamba kazi hamna. Hata kuna matatizo. Kama wengine hapa tunaamini naweka kama 25 ziko kule Mbeya. Alafu niambiwa kwamba kazi hamna. Naweza kabisa kulalamika unasema ah, sisi kazi hamna, kazi hamna. Si nitoke hapa mjini Kalime. Anasema sana. Hata kama una nguvu ya kuimba tunaweza tukakuambia njoo ukae na mimi kuzungumza. Tuangalie tunafanyaje. Lakini usikae mahali ukasema ah, kazi hamna, kazi hamna, kazi hamna. Mwambie umelogwa. Mwambie kabisa umefanya nini?
Umelogwa.
Umefanya? Umefanya nini? Mwambie kazi zipo. Rudia tena.
Kazi zipo.
Rudia tena.
Kazi zipo.
Rudia tena.
Kazi zipo.
Rudia tena.
Kazi zipo.
Rudia tena. Rudia tena.
Kazi zipo.
Sema nakataa hiyo laana ya kusema hamna kazi.
Hiyo laana kusema hamna kazi.
Rudia tena.
Rudia tena.
Nakataa hiyo laana ya kusema hamna kazi.
Chukua gunia la vitunguu pale tu, kama uko mwaminifu njoo tukae chini na mimi hapa. Tutulie nini? Zungusha, uza vitunguu, uza nini? Uza nini? Sasa shida yako tena tutakupa tutakomea mpaka na mkokoteni wa mpaka hela. Alafu kesho unahamia mkoa mwingine unasema hamna kazi, hamna kazi. Kumbe umepiga teke kazi nyingine huko. Bwana Yesu sana. Tufike mahali tufunguke akili. Nataka nikwambie usione aibu kwenye kitu chochote ambacho kinakupa kula. Usione aibu. Usiangalie watu, usiangalie nini?
Watu.
Usiangalie nini?
Watu.
Usiangalie watu. Mimi wakati nataka nikwambie niko hapa mjini, mambo mengine nimefanya kazi ya kutengeneza magari mwaka mmoja, mwaka mmoja. Bwana Yesu sana.
Amen.
Baadaye nimetoka kwenye fani nikaona vipi, nikaingia nikawa shusha nikawa nini?
Shushaini.
Usione hapa mimi ni fundi kweli kweli, hata kushona viatu hapa ni fundi kweli kweli. Lakini wakati Bwana Yesu sana. Huu mtaa huu hapa nimeshona sana. Nimeshona sana malapa ya watu. Tena kipindi cha nani cha mvua mvua nilikuwa napiga dili mtu mama tu amekatika, analeta piga ngozi. Analeta piga ngozi, ananipiga. Nilikuwa nafanyia 100 100. Wengi walikuwa wanalia lia 50 50. Lakini kile ilikuwa nani chakula ilikuwa ni 300. 50 50. Namwekea. Akija kama ndo ameng'oa ule nani yote, aking'oa kunampigia 50 50, anakuja analeta 200. Ila hapa mbele nilikuwa nafanya 200 kwa sababu tunafanya 100 kwa sababu umeweka na ngozi pale. Ila huku pembeni 50, huku 50. Napata nachukua mtu ananipa 100, ananipa 200, naweka wapi? Naweka mfukoni. Bwana Yesu sana. Nataka kwamba usijikatie tamaa. Usikatie nini? Usiangalie watu wanasema nini. Tena sikuwa mbali, nilikuwa hapa wanasema cha mama, nilikuwa nashonea mimi. Nilikuwa nashonea viatu pale. Kama siku ya Jumapili mpaka nilikuwa nataka hata kujaribiwa, maana siku ya Jumapili ndio nani? Watu wengi wanaleta viatu sasa. Wanapiga rangi wanataka kwenda kanisani. Wanataka mimi niwapigie rangi alafu mimi nisiende kanisani, wenyewe waende kanisani. Wenyewe ndio wapi? Niwapigie rangi kila siku wenyewe waenda kanisani, alafu mimi nisiende wapi? Nisiende wapi? Kanisani. Bwana Yesu. Hebu sema laana.
Laana.
Sema naikataa. Sema naisambaratisha. Sema ikatike. Sichagui kazi. Sionee aibu watu. Hawanilishi. Hawanisaidii chochote. Sitawaonea haya. Sitaionea haya. Injili ya Bwana sitaionea haya. Sema nitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sasa mwingine unaweza kwanza kujiuliza kwamba leo akaambia urudi utaanza sasa na hii kazi nitamwachia nani? Ah, nitamwachia nani? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu apewe sana. Bwana Yesu sana. Na sasa akili kama nikitoka hapa mimi naweka supermarket hapa na kule nauzia. Naweka piano nani. Hiyo akili ninayo. Akili. Unajua watu wanafikiria kwamba ukiona mtu ana duka kubwa wanasema kwamba ana mtaji mkubwa. Bwana Yesu sana. Jambo la kwanza uwe na Mungu. Jambo la pili uaminifu. Jambo la pili wengi hapa wanaonekana pale, yale maduka sio ya kwao, zile bidhaa sio za kwao. Yaani anauza, akishauza anakata ile faida, alafu anapeleka mtaji kule. Yaani wako wengi, yani wako wengi wewe wakati mwingine mpaka hata unajigonga gonga hata akoe. Duka sio la kwake. Duka sio la Mimi nakueleza ukweli, nakueleza nini?
Sio lake. Ukweli.
Nakueleza nini?
Ukweli.
Nakueleza ukweli, sio sema tena na duka kubwa kweli kweli. Na duka sio la kwake, sio Yeye pale anauza zile bidhaa, akishauza zile bidhaa pale anachukua nini?
Sio lake. Anapeleka Faida.
Anachukua faida, anapeleka nini?
Mtaji.
Anapeleka mtaji wake. Ndivyo watu wanavyofanya. Ndivyo wanavyofanya nini? Ndivyo wanavyofanya nini? Ndivyo wanavyofanya. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba jambo la kwanza uwe nani, uwe na Mungu. Jambo la pili uaminifu. Jambo la tatu tunakuja masuala ya pesa. Lakini laana, nataka nikwambie kwamba laana, shida ya laana. Yaani ukionekana hivi tayari mtu anaanza kukuona, yaani mtu anakwambia nataka bwana nipe hivi na hivi. Tayari yeye unapoongea naye pale tayari anakuona unavuka maji unakimbilia Zanzibar unatoroka. Ndio tafasiri, ndio shida ya laana, inaleta tafasiri ya laana. Kwani wewe kutana na mtu hivi ukaanza kuhisia kwamba atakuibia? Eh? Yaani Mpaka unaanza kujiamiami, unaanza kuweka pochi yako vizuri, yaani unaanza kujiweka attention, unaanza kuhisi huyu bwana kama anaweza akaniibia huyu. Hata kama ulikuwa unaongea na simu, unaanza nani Chedi, nitakutonga baadaye. Unaweka kwenye nani? Unaweka kwenye nani? Unaweka kwenye pochi. Unaweka kwenye nini? Unaweka kwenye nini? Ila umeishia tu kwamba jamaa anaweza kufanya nini? Sasa ndivyo na wewe ulivyo, unaweza ukionekana kwa watu hivi, unaanza kupatikana tafasiri, unaanza kupatikana tafasiri. Bwana Yesu sana. Hebu sema mimi niliokoka sio sawa, miaka 5 niko vile vile. Sio sawa. Sema tena. Sema tena, mimi niliokoka nayemjua Yesu miaka 5 mimi hapa niko vile vile, sio sawa. Na neno la Mungu linasema nendeni mkazae mkafanye nini? Mkaongezeke. Sio tu kuzaa watoto tu, kiuchumi, kiroho, kimafanikio, uende ukafanye nini? Ukaongezeke. Wakati mwingine umepewa hela na mjomba wako kule, alikuwa ni kiongozi fulani, ameiba hela za watu, amekupa zile hela, unafikiri utafanikiwa? Hela za laana, huwezi kufanikiwa. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo wakati mwingine ameibaiba huko, amemfanya nini, amechukua hela ya laana, wewe uwe na maarifa, uwe na nini?
Maarifa.
Uwe na nini?
Maarifa.
Uwe na maarifa na ufahamu wa kujifanya nini, wakazitoa hizo hela kwenye laana, ndipo unaweza kufanyia kitu kikafanyika. Lakini kinyume cha hapo, mgonjwa kwa anataka kufa kule, anamwambia toa kiasi fulani, toa nini? Ndio akampa, akatoa hiyo. Ametoa hiyo hela pale na nini? Wakati mwingine hata hajamhudumia yule mgonjwa, mgonjwa amekufa. Mwingine ameuza madawa, ameuza nini? Madawa itakiwa watu wagawe bure tu, yeye ameuza. Yeye amefanya nini?
Meuza.
Utashangaa leo familia mnaumwa kweli kweli. Laana ya kuuza nini? Laana ya kuuza nini? Madawa. Nilikuwa nasikia kwenye nani, kwenye chombo kimoja, kuna mama mmoja alikuwa ni Mjerumani. Alikiri wazi ameua watu 100, zaidi ya watu 100. Yeye alikuwa si daktari, alikuwa ameua. Sasa unafikiri kwamba wale watu wanaofuata nyuma kitu kinachotokea, mtakufa kufa ovyo ovyo kama kuku. Kuna vifo vingine unashangaa havina hata sababu. Havina nini? Sababu. Wewe unataka mwanadamu unataka kufa kama kideli, kama kuku kwenye kideli. Lakini shida laana itawasababisha mtakufa namna hiyo. Mtakufa nini? Mtakufa nini? Na nataka kuambia kwamba laana, nataka kuambia ikikutawala laana, huwezi kujiwazia jambo jema, unajiwazia mabaya. Unaomba ufanikiwe lakini unawaza kufa. Unaomba nani, unani uwe mtumishi mkubwa lakini unawaza vitu vya chini. Unawaza nani ujenge gorofa lakini unasema kwamba mimi yale ningekufa. Yaani ningefanya nini? Yaani unajipinga, yaani unajipinga. Yaani shida ya laana yaani ikikukalia, yaani unajipinga. Sema kuanzia leo nakataa kujipinga kwa jina la Yesu Kristo. Sema nakataa kujipinga kwa jina la Yesu Kristo. Sema nasambaratisha hiyo nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Sema kuanzia leo nimeahirisha, sina mpango wa kufa. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena.
Kuanzia leo nimeahirisha.
Sema nimefuta hayo maneno. Sema nimeyafuta kwa damu ya Yesu. Kwa kuwa ulisema mwenyewe, kimbia ulete sadaka hapa sasa. Si ulisema mwenyewe? Pigie Mungu wako makofi. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema maisha haya ni mazuri. Sema haya maisha ni mazuri. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni akuinue sana akafanye kitu kikubwa. Sasa nataka tuzichakaze hapa laana kisawasawa hapa. Tuzichakaze nini? Nataka nikwambia kwamba nani jitoe ufahamu, acha kufikiria fikiria hapa, tuzichakaze hapa. Nataka nitumie muda mchache ili tuwapeleke watoto shuleni. Si mnajua nani hivi ukafanya maandalizi ya watoto. Ila kesho sasa. Ila nini? Ila nini? Tukutane mapema, tukutane nini? Tukutane mapema. Mimi nataka kwambia utakuja kuja wakati mwingine unakuja ile saa 11 yako ile, unakuta ndio tunamaliza. Tunafanya nini? Tunafanya nini? Ili tunamaliza. Wewe utasema hivi, mimi nilikuwa nategemea ataanza kufundisha kwanza. Ah, nimesema tunataka mimi nitakupa ni neno maombi, ni neno maombi kama tunavyofanya kwenye mkesha, si mnafahamu eh? Ndio tutakwenda staili ya namna hiyo. Tutakwenda kwa nini? Tutakwenda kwa nini? Staili ya mkesha. Neno maombi. Unaweka break hapo, neno maombi, neno maombi. Mpaka kila mmoja hapa tutoke salama hapa, tutoke hapa. Sio unatoka hapa mtu unatembea kisete, nataka unatembea umenyoka namna yani umejiachia kabisa, yani unajisikia yani la, kwa maana Mungu wako amekubariki. Mungu wako amefanya nini? Afu ndani yako una Mungu, alafu una hela, una nini?
Alafu unaona nani na mambo mema mema pale. Nataka nikwambie kwamba hata mwendo unabadilika, watu wanasema unajidai, wala hujidai, ila ni Mungu wa mbinguni amebadilisha mwendo wako kwa sababu amekuonesha mambo makubwa kwa jina la Yesu. Hebu mpe makofi, hebu sema itakuwa hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Sema mimi ni mshindi. Hebu ruka juu tena kidogo, hebu sema tena mimi ni mshindi. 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 Uko vizuri. Watu walikuwa wanasema ni mzito, watu wanasema ni mzito. Waambie kabisa kwamba Bwana Yesu ameondoa uzito wa kipepo. Sema mimi ni mshindi. Ruka tena juu, sema mimi ni mshindi kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninakataa uzito wa kipepo. Sema nakataa laana ya uzito wa kipepo. Sema fire. Sema fire. Sema toka. Sema haribika. Sema teketea. Sema teketea. Sema fire. Piga Mungu wako makofi, sema laana imekufa kwa jina la Yesu Kristo. Sema maisha yangu yanaendelea mbele. Sema nastawi katikati ya maadui kwa jina la Yesu Kristo. Na ninatangaza kwa jina la Yesu, hata wanaotufuatia kwa njia ya mitandao ya kijamii, hiyo laana imekufa, imesambaratika kwa damu ya Yesu. Walio Dar es Salaam, walio nje ya nchi, tunatamka hiyo laana imekufa kwa damu ya Yesu. Mataifa aina yote wanayotusikiliza, tunatamka hizo laana tunaiharibu kwa damu ya Yesu. Laana ya presha, laana ya sukari tunaiharibu, iteketea haraka. Hiyo laana ya presha, hiyo